E bana, niko na Sarah wa Harmonize, yule ex wa Harmonize. Unafahamu kwamba Sarah hakuwa just a girlfriend, alikuwa ni wife kabisa, alikuwa ni mke halali kabisa wa Harmonize. Hivyo ngoja nimuite ex wife wake Harmonize. E bana, nilichogundua ni kwamba Sarah bado anaendelea sana kufuatiliwa na mashabiki, hasa wale wa Bongo. Na unajua mtu ukifuatiliwa, jua kwamba kuna yale mapenzi ambayo bado anaendelea. Ina maana mashabiki bado anaendelea kumuhitaji sana Sarah mpaka kwenda kumfuatilia kule aliko, ilhali sasa hivi tunajua kabisa kwamba Harmonize hayuko tena na yeye Sarah ni muda mrefu sana umepita since ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka jana, mwishoni mwaka 2020 hawa watu ilikuwa ni Disemba hivi Novemba kitu kama hiko ndio aliweza kuachana rasmi. Kwa unaona kabisa, na huu hapa tunaukaribia mwezi wa 9, ni kama mwaka pia unakaribia kufika, lakini bado watu wanaendelea kumfuatilia sana Sarah, maisha yake jinsi yalivyo. Sasa sijui anamfuatilia kwa mema ama ubaya, lakini kuna vijicomment vya wabongo kule, na isitoshe Sarah amekuwa ni mtu ambaye anajiachia sana sasa hivi. Unajua bana, maisha ya usingo ama maisha tu ya kukaa hivi uko just a girlfriend and boyfriend, sio kwamba ni ya ndoa, yanamwekaga mtu kuwa huru sana. Ni wachache sana ambao wana respect sana mtu anapokuwa kwenye mahusiano na mtu anajiona kama mimi tayari ni mme wa mtu ama ni mke wa mtu, kwa hiyo inabidi nionyeshe ile self respect kuanzia mavazi, behavior na issue nyingine kama hizo. Lakini ni wachache sana ambao wanasema mimi mpaka niolewe, ina maana ama nioe ndo nitakuwa halali kabisa wa mtu fulani, kwamba ndo naweza nikatulia ama ni vipi. Kwa Sarah inaonyesha kabisa alivyokuwa na Harmonize na kipindi yuko sasa hivi, ni mtu ambaye sasa hivi amejiachia sana. Je, hayuko kwenye mahusiano ama ni nini? Sasa ni kitu ambacho watu wameenda kukijadili huko kwenye peji ya Sarah kwenye upande wa comment mara tu baada ya kumuona Sarah anajiachia sana na mavazi yake, anavaa tu vile vi swimming costume ndio wanaziita vile, yani ni kwamba zile yale mavazi ya swimming. Sawa, mtu ukiwa swimming hutakiwi kuvaa dila wala majinsi, lakini yeye imekuwa ni too much. Na maana kila siku yeye ana swim, yeye kila siku ni beach ama ni vipi? Kwa sababu ndo hivyo, yani ni vibra na vichundo ambavyo yuko navyo most of the time, jambo ambalo mashabiki wanasema da, hata kama mimi ndo ningekuwa Konde Boy aise ningeshampa red card kitambo sana. Sasa inakuwaje mambo haya? Na vicaption vyake ambavyo anakuwa anaviandika vile vile vimekuwa vikiboa sana mashabiki by the way, kwa maana kwamba yani tuseme sasa hayo ndo maisha sawa uliyoyachagua, sasa ndo inakuwaje hivi jamani? Au na ndo unataka kuwa mwanamitindo ama ni kitu gani ambacho unataka kutufanyia Sarah? Comment nyingi sana, lakini comment za wengine design fulani hivi bado wanaendelea kumuita Konde wife, bado wengine wanasema wamemisi bana, wengine bado wanaomba aweze kurudi kwa Harmonize. Unafahamu mara tu baada ya Harmonize kurofishana na Kajala, watu wengi sana walikuwa wanaenda kwa Sarah kwenye peji zake, kwenye posti zake, wana please, wanamwambia Sarah, hebu msamehe bana Konde, msamehe Harmonize. Na watu wanaenda kwa Harmonize wanamwambia wewe hakika aliyekufaa zaidi ni yule mke wako tu. Unafahamu vile ambavyo ulivyokuwa naye, skendo za ajabu ajabu zilikuwa hazipo kabisa, mlitulia wenyewe, sema tu sijui ulikuja kuharibu wapi Makonde wewe mpaka muitali wa watu akakuacha wakati ulikuwa unapata kila kitu pale. Kwa watu wengi sana walikuwa wanaamini kwamba huenda Harmonize anaweza karudi kwa Sarah, lakini kuna siku alikuja kuandika kitu, unaona, mara tu baada ya kuanza ya kumposti ama kumuishi birthday Kajala na mambo mengi sana, kikaa kidogo tu anamposti Kajala ama anamuita big sister, watu wakaanza kumwambia hivyo Harmonize, kwa nini hautaki kumove on? Hamu akasema kwamba mimi jamani, kumsamehe mtu ni kwamba ni kwa ajili tu ya nafsi yangu, lakini sio kwamba nahitaji chochote kutoka kwake. Ni kwamba yani yeye kwake ni wanawake ambao aliwahi kudate nao ana respect sana, na tunawafahamu ni nani yule Wolper, tunamfahamu alikuja Sarah alafu akaja Kajala. Kwa ile respect ambayo yuko nayo kwa wanawake hawa, akiamini kwamba bila wao yeye asingekuwa Harmonize huyu tunayemfahamu, ndiye ambayo inampa amani zaidi kuendelea kuwasamehe hata kwa kosa ambalo amelifanya, lakini sio kwa njia ya kurudi, kwa sababu aliandika akasema kwamba nafanya hivi kwa amani ya moyo wangu, lakini sio kwamba namtaka, yani sio kwamba sihitaji mahusiano yoyote. Alisema sihitaji mahusiano yoyote kwa wazamani wala kwa sasa hivi, yani si mpya si wa zamani, yani hataki kurudiana na yoyote kati ya wale maex wake, wala hataki girlfriend mpya, yeye ni yeye tu. Akasema ina maana Harmonize wewe uko single. Lakini na siku alisema hapa kwamba usingo umemshinda. Jamani jamani, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Kwa hiyo unaona kabisa hata wale ambao walikuja kwa Sarah kumuomba msamaha, labda kujitahidi kumwombea msamaha Harmonize, ndo vile Harmonize amesema hataki kurudi kwa wazamani wala hataki mpya. Kuna kipindi cha kati hapa alisema hayo mambo, lakini watu Huku bado anaendelea na comment zao, bado anaendelea kumfuatilia Sarah kwa namna moja ama nyingine. Sasa kuna posti ambazo amekuwa akiziposti mara kwa mara Sarah. Kuna hii posti moja alivaa hiyo, alikuwa hapo swimming, akavaa mavazi ya kiswim, aliandika live the life you deserve, alafu akaandika good morning. Ilikuwa ni posti ya jana. Alikuwa anamaanisha kwamba hebu ishi maisha ambayo unayastahili au unayapenda wewe, ishi maisha yale ambayo unayastahili, you deserve, na issue nyingine kama hizo. Sasa the way alivyovaa watu wakamwambia ina maana maisha hayo ya kuvaa hivyo vidude ndo ambayo wewe una deserve kweli kabisa. Sarah wewe unatuvaliaje hivyo bana. Mwingine akaja hapa akacomment akasema vaa nguo tu dada, sasa hivi Konde Boy hashikiki. Kwa watu wanaona kama Sarah anafanya hivi ili mradi tu aweze kumshawishi Konde aweze kurudi kwake, aweze, unajua bana, kuna watu wengine wanaamini hivyo kwamba yani unavyokuwa umeachana na mtu fulani unakuwa kuna vile viashiria sheria fulani hivi vya kumpenda bado vipo. Kwa hiyo kuna ule utundu fulani hivi ambao especially zaidi pale utakaposikia kwamba yuko single. Kwa kuna ule utundu fulani hivi ambao utaufanya ili kuweza kumvutia awe kwako tena, kurudi kwako, ama ni vipi, ama kumchokoza chokoza tu. Kwa wengi wanaamini hili, ndio maana wanamwambia embu vaa nguo vizuri, yani vaa, jistiri tu vizuri, kwa sababu sasa hivi Konde Boy hashikiki na sijui kama anaweza karudi tena kwako. Hivi watu taraka walishagawana hawa ama ni vipi? Mimi sielewi, lakini ndio hivyo watu wanamshauri Sarah, anamwambia embu jisitiri tu wewe mwanamke, hata kama sio wa kibongo, hata kama ni wa Kiitaliano anaishi maisha ya kizungu, lakini usitarajie kwamba hayo unayoyafanya hivyo kujiweka hivyo nanilia utupu ndio kwamba anaweza akakuona ama akajirudi. Konde Boy sasa hivi hashikiki. Hivi jamani, hivi bado hamjajua tu Konde Boy jamani anadate na nani sasa hivi? Natamani tufahamu. Mwingine hapa alikuja akacomment akasema Harmonize anajilaumu sana kuacha chombo hii. Lakini pia kwa upande mwingine kuna huyu hapa alicomment akasema kuna hii posti nyingine hii ambayo nayo Sarah aliposti ni kama siku mbili zilizopita, nayo alikuwa kule kule maeneo ya beach. Naelekea Sarah ni mtu ambaye anapenda sana bata, anapenda sana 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 outing hizi za kwenda beach na wapi. Aliandika figure, yani unafahamu maana ya figure, leo umbo lake na issue nyingine kama hizo. Then kuna huyu alicomment akasema du, hata ingekuwa mimi Konde Boy kwa huo mguu na hivyo vinanilia vyako ningetoa red card. Yani kwa maana kwamba hata kama mimi ndo ningekuwa yule Makonde yule Harmonize, kwa namna ya hizo nguo zako lakini na muonekano wako mimi kabisa ningesha kuacha. Kwa hiyo unajua ukivaa vizuri kuna vitu vingi sana ambavyo unavificha haviwezi kuonekana kwa urahisi, lakini ukishakuwa hivyo mtupu na maana vitu vyako vya ndani vyote vikiwa vinaonekana, mtu anakuwa ni rahisi sana kuanza kujua kabisa kwamba ni kuona vile vitu ambavyo yani sijui nisemeje, kugundua vile vitu ambavyo pengine ungevaa visingeonekana kwa macho tu, yani hivi kwamba mtu ukimwangalia direct unaviona kuliko vile akiwa mtupu. Kwa hiyo ndio hivi, ndio maana watu wanasema da, kwa jinsi ulivyo hivyo watu wameanza kumnyambua kweli kweli. Wengine wanasema embu vaa nguo, na ndio huyu huyu aliye comment huku ndo ameenda kucomment kule. Kwa hiyo unaona ni namna gani kuna watu wanakerekwa zaidi na namna Sarah anavyofanya. Lakini ukija kuna mwingine hapa alicomment kama alivyokuambia, anasema Harmonize anajilaumu kuacha iko chombo. Of course kuna siku pia alijilaumu sana mara tu baada alitoa ule wimbo ule. Kuna wimbo fulani kipindi kile issues zilivyokuwa nyingi sana, mara Rayvanny, mara Paula, mara nini. Kuna wimbo ambao aliutoa akajilaumu kwamba ameachana na mzungu wake kisa yeye na issue nyingine kama hizo, lakini ndo hivyo bana. Mwingine hapa akaja akacomment akasema chai this girl. Mwingine akacomment hapa akasema I love you. Mwingine akacomment akasema bongo umeamka ila Harmonize amekuwa mwehu. Mwingine akasema sister in law I miss you here da. Mwingine unaona hapa amemuita ile sister in law wifi, kwamba yani amemisi vile. Amemisi huku da na issue nyingine kama hizo. Mwingine hapa akaja akacomment akasema rudi nyumbani wifi yetu Sarah. Unaona wengine bado wana miss, wanamwambia Sarah aweze kurudi nyumbani. Je, ni nani amemiss huko? Kuna watu ambao wamemiss jamani. Mwingine hapa akaja akacomment akaandika shemeji yetu. Huyu hapa anasema kwamba why Mrs Konde you don't want come join Konde Village, be back for mapiano teacher. Mwingine akasema Sarah amekonda sana. Yani Sarah umekonda sana. Jamani, watu wameshagundua hata vile Sarah amekonda. Yaani kwa nini Sarah amekonda? Ngoja bwana, ili swali nitakuachia kwenye upande wa comments kwa namna ambavyo unamtazama Sarah, na kama hujapata kumwangalia vizuri kwa kipindi hiki, unaweza ukaenda kwenye Instagram page yake pia pale.
Kwenye Instagram page yake unaweza ukamkuta pale, then ukaangalia zile picha zake na muonekano wake sasa hivi, then utaniambia kama amekonda ama amenenepa. Unafahamu bana, duniani kuna mapito mengi sana, kwa hiyo huenda kweli amekonda, lakini kukonda pia kunategemea na vitu vingi sana, japokuwa wengine wanasemaga stress. Kwa hiyo moja kwa moja kama Sarah amekonda, basi watu wataanza kumwambia bana, wewe kule kwa Harmonize ndio ulikuwa unanenepa. Kwa wengi wataamini labda amekondeshwa na mahusiano na issue nyingine kama hizo. Mwingine hapa alikuja akacomment akasema Harmonize come to see your baby. Mwingine amemuita hapa Harmonize. Huyo hapa anasema Sarah uko wapi siku hizi bana, hebu fanya kuja Bongo. Mwingine hapa akamuita Konde Girl. Mwingine hapa akaja akacomment akasema huyu dada toka Konde Boy amwache, amekuwa chizi, hazipo, dishi limeyumba jamani. Mwingine hapa akaja aka comment hapa, wanasema wale Wahindi wa FB wanatusumbuaga hivi hawamuoni Sarah. Huyu hapa anasema it's the board for me na issue nyingine kama hizo. Huyu hapa anasema they say don't settle for less. Aha, comment ni nyingi sana hapa, lakini kila mmoja akijaribu kusema lake, wengine wakisema amemisi Sarah, wengine wanasema Sarah amekonda, wengine wanamwambia Sarah hebu jaribu kuvaa vizuri, sifikiri kuvaa hivyo kama unaweza kumrudisha Harmonize. Kwa hiyo mtazamo wako ni upi kwa watu kumkaribia ama kumtolea povu kiasi hiko Sarah kutokana tu na maisha yake ambayo ameamua kuyaishi na akasema kabisa live a life you deserve. Sasa yeye ndo maisha ambayo amejichagulia hayo, je, hayamfai? Drop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada. Mary Joseph.